Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti. Leo nadhani ndani ya Afrika Mashariki tumepata bahati kubwa sana ya kuwasilishwa na moja, I mean wa kuwakilishwa na moja kati ya wasanii nguli lakini bora kabisa kuwahi kutokea katika ulimwengu wetu wa Bongo Flava, namaanisha Diamond Platnumz ameshinda bana nafasi ya kuwa mtu pekee kutoka ukanda wa Afrika Mashariki kuwania tuzo za MTV EMA kule Paris ya mwaka 2023 zitakazofanyika tarehe 5 Novemba huko Marekani. Lakini pia amekuwa na watu kibao kabisa ambao ameshirikiana nao, na hii Diamond Platnumz amechaguliwa kuwania tuzo kubwa kabisa duniani za MTV EMA ambacho katika kipengele ambacho amechaguliwa kuwania ni cha the Best African Act, kwa maana ya msanii bora kutoka ukanda wa Afrika, msanii bora ambaye anatokea Afrika. Sasa ameambatana na wasanii wengi wakubwa katika kategori hizo ama katika kipengele hicho, ambapo kama kawaida mzee Burna Boy amepambana naye hapo, lakini ameingia Asake kutoka Nigeria pia. Kuna Libianca, kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Tyler ICU, na zote hizo ama wote hao wanawania tuzo hiyo hiyo. Namna ya kupiga kura imeelezwa kabisa kupitia tovuti yao ya mtvema.com, ambako huko ndiko tampigia Bwana Nasib kula yako ili aweze kutuwakilisha vema zaidi. Hiyo ni habari moja kubwa sana, lakini kubwa zaidi ni hiki ambacho amekiandika hasimu wake mkubwa sana Mange Kimambi. Tunafahamu haijawahi kutokea Mange Kimambi akamkubali jamaa, na ni mara chache sana amekuwa akimdiss, yaani mara nyingi sana amekuwa akimdiss, akimchana, lakini pia akizungumzia namna ambavyo amekuwa ni mdhalilishaji kwa wanawake. Kwa mujibu wa maelezo yake yeye anaamini Diamond Platnumz ni miongoni mwa vijana ambao wanaamini katika kuchezea hisia za watu, lakini this time around hakuna aliyeamini Mange Kimambi si kumvaa tu Diamond, lakini pia amemsifia na kumpongeza. Mange ameandika yafuatayo: nyie, mdogo wangu Diamond Platnumz kawa nominated EMA, kwamba kupitia zile MTV EMA ambazo ni tuzo kubwa sana kabisa. Anasema na naomba sisi kama Watanzania tumpigie kura. Simpendagi kivile, ila kiukweli ni kwamba ananipa kula isee. Yaani huyu dogo stori zake tu huwa zinaniletea new subscriptions kubwa, na not only from Tanzania ila also from Kenya na Uganda. Kuna group la watu kutoka hizo nchi tatu huwa wana subscribe siku ya stori za huyu jamaa tu, na baada ya hapo, baada ya siku 30 membership yao ikiisha, huwa hawarenew kabisa membership mpaka ije story nyingine tena ya kwake, ndo wanalipia tena. So yeah, inabidi ni muheshimu sana kwa kiasi fulani, kwa sababu anachangia sana watoto wangu kwenda chooni. Let's vote sasa hivi, leo hii, huyu ni wa kwetu, hata kama na kisabisabi chake, ila bado ni wa kwetu. So kaandika mambo mengi sana na wengi wamefurahishwa na hiki ambacho Mange amekiandika kwa sababu imekuwa very positive. Na nikipita kwa Sky, yeye ameandika vizuri sana na tunafahamu kwamba huyu naye ni mdau wa burudani muda mrefu, ni moja kati ya watu ambao wanaamini katika vipaji vilivyoko Tanzania, si hivi vikubwa tu ambavyo vimeenda, bali pia Sky amekuwa akisupport sana hata vipaji vipya. Frederick Bundala Doctor ambaye ni Skywalker, yeye ameandika ujumbe mmoja ambao umegusa pia watu wengi na ameandika very positive, na kitu ambacho amekiandika kiukweli, kila mmoja angetamani kukiona by the way, ama kukisikia. Na kutafutia ujumbe wa Frederick Bundala hapa. Skywalker huyu hapa aliandika hivi. Kwanza aliweka picha ya Diamond Platnumz ambayo inaonyesha dhahiri kabisa amekuwa nominated huko, na ndio picha ambayo imesambaa zaidi katika mitandao ya kijamii. Amesema hongera sana Diamond Platnumz kwa kutajwa kuwania tuzo za MTV EMA mwaka huu.
I hope ni moja ya zawadi nzuri za birthday yako mwaka huu, kwa sababu hizi ni tuzo kubwa sana. Watu kibao hapa wengi waka comment kwa Sky, mwingine akasema msanii ni mmoja tu Tanzania, Simba la Masimba Dangote. Mwingine anasema yule king wa Masauti na yule mzee wa Moshi wanashindania tuzo gani? Maana wao ndo wanajiona wasanii wakubwa Tanzania. Mwingine akasema halafu kuna yule msanii anakuambia call me my number one, number one for what? Mwingine akasema sawa, MTV EMA wana upendeleo sana, hawajamuona number one artist in the country hadi wakamchukue Mondi ambaye hajulikani. Haya Ntwala da sio vizuri bana. Oya dogo Ibra, if you smoke good good dash dash dash, pass to me. Akaweka hapo, ni maana ni message ambayo ama ni comment ambayo ilikuwa ni ya kumkejeli kabisa, ya kumkejeli Harmonize. Mwingine anasema much love from Paris, from France na tuko pamoja kabisa. Huyu mwingine anasema big artist in Africa, mashabiki wa Diamond mwaka huu wana raha sana sana sana. Kama alivyosema Sky, hii ni moja kati ya kitu kikubwa kwake Diamond Platnumz kwa sababu ni kama birthday yake, I mean, ni kama zawadi kubwa sana kwenye birthday ya Sky. So, I mean ya Diamond Platnumz. So ni wazi kabisa kwamba miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia mimi binafsi nimefurahishwa navyo ni kwamba kila mmoja kwa sasa ametengeneza nafasi ya kumfanya bwana Diamond Platnumz kumtengenezea nafasi ya kupigiwa kura, lakini pia kuonekana ni msanii mkubwa kabisa katika ukanda huu. Imagine ni mtu pekee ama ni msanii pekee kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, si kitu kidogo. Kama Watanzania, kama Sky alivyosema, ni birthday, ni zawadi ya birthday nzuri kabisa kwa Diamond kwa sababu anasherehekea miaka kadhaa, anaongeza mwaka, lakini pia kuwania tu tuzo na kuwa mwakilishi pekee kutoka ukanda wa Afrika Mashariki pia si kitu kidogo. Yani kuwania tu, hata kama hatoshinda, hatobeba hiyo tuzo, lakini ile kuwania ni kitu kikubwa mno kwa upande wake. Ni lazima hata familia yake inaweza ikawa na furaha kubwa sana katika kipindi hiki. So kila la heri kwa Diamond Platnumz, na kama nilivyokueleza namna ya kumpigia kura, unaingia katika tovuti ya MTV EMA ambayo kiuhalisia kwa wao wenyewe watakuwa ni miongoni mwa watu ambao unaweza kumpigia kura moja kwa moja Diamond Platnumz. Nikirejea kauli ya Mange Kimambi ni kwamba Diamond ni wa kwetu, hatuna namna na tunatakiwa kumpigia kura vile vile. So hongera Diamond Platnumz kwa kutuwakilisha vema, lakini pia endelea kuipambania Tanzania na wote tumpigie kura ili tuzo sasa irejee nyumbani. Hii ni Hatua TV, lakini pia maoni yako ni muhimu zaidi. Kabla ya kutoa maoni yako, najua kuna mashabiki wa Harmonize, wa Alikiba na wasanii wengine hapa ambao huenda hawataki hata kusikia kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini kama kweli wewe ni mtu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, basi kuna umuhimu mkubwa wa kumpigia Diamond Platnumz ili sasa ile tuzo irudi ukanda wa Afrika Mashariki na si magharibi ambako tumesha kuzoea mara zote, ameondoke nayo David, aondoke nayo Wizkid ama aondoke nayo mtu mwingine, let's say labda atasake huko, jambo ambalo kiukweli kama Afrika Mashariki tunatakiwa kusimama pamoja na kulipinga. Hii ni Hatua TV with you everywhere.